Yeah. It's your baby. Chini.
Malindi Genius.
Mzee Tembe na binti Mlokole. Mzee Tembe na binti Mlokole. Hakuwa na unyonge, binti mlimbwende, alimpenda sana Mungu, kifupi ni mlokole. Jirani wao karibu alikuwa Mzee Tembe, maarufu sana Chikwale kwa kufuga miskule. Mzee Tembe aliogopwa ni hatari, kimletea utoto juu usiku au lali. Kilichomlinda binti ni maombi na kusali. Mzee Tembe alimpenda sana binti, hakujali kumtongoza japo binti alikuwa denti. Binti alikaza na msimamo huo huo wa kumkataa Mzee Tembe hadi akafika chuo. Mzee Tembe aliumia sana moyo baada binti kumtambulisha mchumba alimpata chuo. Akamua kumua baba mzazi wa binti. Mzee Tembe alikuwa na maruhani ya fichiki. Mzee Tembe na binti Mlokole. Mzee Tembe na binti Mlokole. Mzee Tembe alikuwa na mali nyingi, achana na mikorosho ya chunyu na chingwana na njirinji. Kifupi Mzee Tembe alikuwa na pesa nyingi. Alikuwa na pesa nyingi. Enzi za ujana wake alipata watoto 9, wote aliwasacrifice sababu ya kitu pesa. Mzee Tembe alipenda sana nasa, alikuwa ni muhuni na mtu wa kula bata. Akamua kumpa ugonjwa mama yake wa binti ili binti aweze kumpata kiurahisi. Akampa ugonjwa wa kuparalyze mama binti, akatakiwa aende kutibiwa India. Mzee Tembe akatangaza posa milioni 100. Binti hakuwa na budi kumkubalia ili mama yake aweze kutibiwa. Basi Mzee Tembe akafanikiwa binti kumwoa. Mzee Tembe na binti Mlokole. Mzee Tembe na binti Mlokole. Binti aliishi na Mzee Tembe kama mke na mume wa kumoa, ila Mzee Tembe alimwambia kuna chumba kimoja asije kukifungua. Siku moja alfajiri, binti akamua kile chumba kukifungua, akamwona mumewe na baba yake mzazi ambaye alimsomesha na kumlea. Binti alilia kwa uchungu ile kishenzi kumwona baba mzazi na mpenzi wake kipenzi. Akamua kumpa sumu Mzee Tembe. Mzee Tembe kama ndege akafa kizembe. Binti kumbe alikuwa na mimba ya Mzee Tembe, lakini hakujua. Akahukumiwa kifungo cha maisha, akaja kujifungua jela watoto mapacha. Mzee Tembe